Kuona labda rafiki yako ana boyfriend afu the way boyfriend anavyomtreat ukatamani.
Ah, hapana.
Sio yeye.
Ungeweza kuona ungekuwa eh.
Ah, mimi ni mtu tofauti sana.
Sema ukweli Mina.
Nakwambia ukweli. Mimi ni mtu tofauti sana.
Pia.
Mimi na tamaa.
Mhm. Umeona?
Sijui lini tutakuwa na ushirikiano, hatujawahi kuelewana.
Kweli kabisa.
Yaani mimi sina tamaa ya chochote. Katika mtu huwezi kumdanganya kwa kumtamanisha vitu.
Mm.
Mm.
Ni mimi. Na hicho ni kitu ambacho tangu nakuwa msho wangu alikuwa anahakikisha ananielekeza kwenye hiyo njia.
Mm.
Yaani kuna siku tu msho wangu ashanichenjia, tumeenda wadogo, tumeenda dukani mdogo hivi, nikaona kuna mtoto ana Big G.
Mm.
Yule mtoto akaofa kunikatia Big G yake. Ndio kwanza tumekutana hapo hapo, mshua akaiona ile situation.
Mhm.
Mm.
Ambaye ushanifuata mimi nikununulie Big G nikashindwa. Why unachukua Big G hapa?
Mhm.
Kaambia kitu cha mtu ni cha kwake. Yaani mpaka amekinunua nacho ni cha kwake. What is yours is yours. You stay on that lane.
Mm.
Kwa hiyo yani mimi wakati nakuwa, yani katika kitu mimi sina ni tamaa ya lolote ambalo sina uwezo wa kuliafford. Yaani mimi mwenyewe sina uwezo wa kumiliki au wa
Mm.
Sio chako wewe.
kupambania kumiliki hicho kitu.
Mm.
Basi mimi sina shida nacho. Hata ukifanya, yani unitamanishi kwamba da ningekuwa na cha kwake.
Otherwise labda
Mm.
Unaweza ukanifanya nitake kupambana zaidi kupata
Mm.
Yeah.
kuwa kama hivyo.
Mm.
Lakini
Lakini siwezi kutamani cha mtu.
kwamba kile kitoke kwa huyu kihamie kwako.
Yes. Haiwezekani. Kwa sababu hiyo roho mbaya.
Mm.
Yeah, sio
Hiyo
Yaani kila mtu
sawa.
ndo husda yenyewe.
Sio sawa kabisa.
ndio husda yenyewe. Kila mtu ameumbwa na riziki yake,
Husda.
Eh.
unajua? Alafu kila mtu ana nyakati yake.
Mm.
Mimi nakumbuka kati nyakati yangu ijafika, sio kwamba sasa hivi imefika, lakini kuna uafadhali.
Mm.
Kuna watu nilikuwa nawaona walikuwa kwenye nyakati zao.
Mm.
And I was thinking God one day inshallah, you know, na mimi time yangu itafanya nini,
Mm.
True, true,
itafika.
Mm.
true.
Time yangu ilipofika, mimi nilipata vitu ambavyo wao kwa time yao hawakuvipata.
Hakuvipata.
Mm.
So sometimes unaweza ukatamani kaua kamoja ka rose, kumbe umeandaliwa a whole
Mm.
Mm.
room, you know?
Yeah, true.
Au garden nzima kabisa.
Yeah.
Garden nzima, kumbe Mungu anaya kwako ameyapanga. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ana safari yake.
Mm.
Yaani usitamani cha mtu.
Mm.
Usitamani eti sijui mwanaume wa mtu, mimi hapana.
Na unaweza ukakipata afu mambo yakawa tofauti ujue.
Mm.
Ikawa sio vile kama kilivyokuwepo kwa mwingine ulivyokuwa unakiona.
Kabisa.
Mm.
Kwa sababu hujui mwenzio alikuwa anavumilia vingapi.
So you better chill. Sikilizia time yako.
Wewe unakaa unavamia tu, haiko hivyo.
Tapigwa matukio utaona da.
Yaani kama kitu ni riziki yako kitakuja tu chenyewe na hutotumia nguvu nyingi.
Ndio ile mimi nilikuwa namuona mpole.
Nilikuwa namuonaga mpole yule, kumbe ndio yule. Ah, subiri.
Oho.
Sasa ndo maana. Kwa hiyo mimi nilivyomwona mpole, mimi mwenyewe nikajichanganya nikaamua kwenda kwake, ndo hivyo sasa hivi ananipiga matukio mpaka sasa.
Wewe unaendaje kwake?
Oh.
Unamzungukaje rafiki yako?
Always mimi na slogan moja, kama ameweza kumwacha mtu kwa ajili yako, awe anakuacha wewe muda wowote tu kwa ajili ya
Unamzungukaje mwanao kwa ajili ya mtu mwingine?
Kwa ajili.
mtu mwingine. Hiyo dakika 0 tu hiyo.
That's true. That's true. That's